Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana pembezoni mwa trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wanamwambia kwamba kuna video imeweza kupostiwa ya Marioo alikuwa jukwani akiwa na mdada fulani hivi akiwa anacheza. Sasa watu wanamwambia kwamba hivi Paula hii video hajaiona kwa sababu huyu mdada ilikuwa inaonekana alikuwa anamkamia kwelikweli, alikuwa amemkamia Marioo. Sasa wanamwambia Paula katika picha zake hii video kweli hajaiona, akaumia. Lakini wengine wanasema kwamba jamani, kudeti na msanii inahitaji moyo sana kwa kweli. Maana wana matukio mengi mno, yani kiasi kwamba akiamua kukupiga matukio ndani ya mwezi unaweza kukonda kabisa. Kwa anamwambia Paula, hii video kweli haujawahi kubahatika kukutana nayo. Marioo anabambiwa na huyu dada, yani au dada anafanya kama vile kukomoa sasa, yani kama vile Paula ameshajua, huyo dada ameshajua kwamba kuna mwanamke ambaye anamtaka Marioo, acha nimuumize huko aliko. Dada anambambia kwelikweli. Sometime unajua hawa wasanii wetu wanakuwa na mashabiki ambao wanawapenda kwelikweli, na hawa madada mara nyingi unakuta msanii akaenda kupiga show basi anang'ang'ania kabisa, niko tayari kulala na mtu fulani, nipo tayari kulala na Marioo, nipo tayari kulala na Kelly, hivyo kwa sababu anampenda kutoka moyoni kabisa. Kwa hiyo akishapata nafasi kama hiyo ya kupanda jukwani, basi anambambia. Au kuna msanii pia, msanii mwenzio tu anaamua kuonyesha kwamba huyu mwanaume acha nimuonyeshe ufundi wangu mimi wa kukatika. Sasa kuna hiyo video imeweza kupostiwa, akasema kwamba jamani, kwani Paula hii video hajaiona? Hii video Paula hajaiona. Huyu akasema kwamba huyu mwanamke mbona anamng'ang'ania jamani hivyo? Yaani kudeti na msanii kunahitaji moyo ese, la sivyo unaweza ukafa kabisa na pressure. Kunahitaji moyo, tena moyo mkubwa. Wasema msaidieni kuzoom jamani, Paula kama haoni msaidieni kuzoom aweze kuiona hii video vizuri. Ila wasanii wana kazi kweli kweli, kudeti nao inahitaji moyo mkubwa mno. Huyu anakuambia kudeti na msanii inahitaji moyo jamani. Of course unajua ni kazi ambayo ina changamoto sana kwenye kushoot video. Ndio maana unaambiwa sometime mke wa Alikiba alimind kweli kweli baada ile utu na utulivu yule dada ambaye alionekana kushoot video na Alikiba, kuna zile vipande vidogo ambao Alikiba anambambia yule mtoto, anamshika mara anakaliana sini aje ni aje. Kwa hiyo inasemekana mke wa Alikiba aliweza kuchukia akasema kwamba hapana, hapa sasa hasina mwanaume, sina mwanaume, kwa sababu anashindwa kuheshimisha vitu kama hivyo, anashindwa kujua kwamba si yeye ni mke wa mtu, sorry, ni mume wa mtu, lakini anafanya vitu vya ajabu. Lakini pia hata mwanamke tu ambaye ni msanii, mwanaume wake pia anakuwa na kazi sana kwa sababu ya hizi mambo, kwa hizi issue ambazo wanakuwa wanazifanya, akienda kwenye shows, akienda kushoot video. Kwa naweza kusema kwamba kudate na msanii ni changamoto tu kwa pande zote mbili, kwa mwanamke pia na kwa mwanaume. Wote kama mke wako ni msanii au mume wako ni msanii, lazima upate changamoto kama hizi. Wasa kwamba da, kweli mwanamke alikuwa amezamilia kumuumiza moyo Paula, alikuwa amezamilia kabisa kwamba lazima nimuumize moyo Paula, ndio maana anafanya hivi. Haya yote jamani ya nini? Kumuumiza mtoto wa mwenzio sio vizuri jamani, mimi sijapenda kwa kweli. Wasema kuna mtu kamtuma aje aharibu penzi, yaani huyu mwanamke sio bure, atakuwa ametumwa aje aharibu penzi la Paula. Paula kuwa na moyo mpana dada. Hizi changamoto lazima ziwepo. Hizi changamoto kudate na msanii lazima ukutane nazo. Kwa hiyo wewe kikubwa ni kuwa na moyo mpana. Usikubali kuyumbishwa na maneno ya watu. Kama umempenda huyo mwanaume wako, wewe mpende tu, kwa sababu ulijua kabisa kazi yake ni usanii. Lazima hizi mambo utakutana nazo tu, haijalishi ni lini au ni lini. Wasa kwamba za ndani kabisa bana, huyu densa ni nani yake ana kwamba za ndani kabisa huyu densa ni nani yake ana jamaa, nani yake na jamaa. Okay, kwamba za ndani kabisa inasemekana huyo densa ni pisi ya Marioo, anazagamuaga kidogo kidogo, huenda kwa sababu naambiwa taarifa zipo kwa watu na watu ndio wanajua habari za watu. Kwa hiyo huwezi kumbishia mtu kwamba sio kweli wakati yeye anakwambia za ndani kabisa ndo hivyo. Huenda itakuwa ni kweli au itakuwa ni uongo. Hatutaki kukubisha au kukubali moja kwa moja kama kweli pisi ni ya Marioo.
Mimi siwezi kudeti na msanii hata siku moja. Huyu hapa ni shabiki anakuambia yeye bora umuue ila sio kudeti na msanii hata siku na moja. Msanii abaki kuwa msanii, lakini kudeti nao inahitaji moyo, tena moyo mkubwa. Kwa hiyo anakuambia kudeti na msanii ni bora akafanya vitu vingine, bora akaenda kusafisha rami na kudeki bahari, ila sio kudeti na msanii. Wasanii wana changamoto zake kweli kweli. Anakuambia hawezi. Wanasema kwamba da, inahitaji moyo kuwa na msanii kwa kweli. Kumbe Paula ana kiuno kigumu sana. Hebu linganisha huyu Paula huyu na Paula wa jana. Paula hajui kucheza, ana kiuno kigumu. Huyu dada ni mlaini. Yaani Marioo lazima atafanya juu chini awe na huyu dada na sio kuwa na Paula, kwa sababu Paula inaonekana ni mgumu kweli kweli, kiuno chake. Kiuno kimekaza, kiuno utafikiri hatari kweli kweli. Alichokiandika huyu mwamba anajua yeye mwenyewe. Wasema kesha bamiza na kuvunja milango yote ya nyumba kwa Marioo, kabakiza geti tu. Wakifanya mchezo nini? Wakifanya mchezo anangoa kabisa. Huyu inaonekana anamuelewa Marioo sana huyu mwanamke. Paula pole, kudeti na mwanaume kama huyu inahitaji moyo. Wasanii mimi siwezi kwa kweli kudeti nao. Mimi hata kama nimekosa mpenzi siwezi kwenda kwa msanii. Kuwa na msanii kimapenzi inahitaji uwe kipofu, mvumilivu na uwe na moyo mbishi, yaani hujali utakayoyaona moyo wako usiamini kama kweli umeona wewe. Kwa sababu yanaumiza sana. Sema nini? Ni kuamua tu kukaza fuvu, kwa sababu moyo na mitandao ya kijamii, kila siku unashinda Instagram unakutana na video kama hizi, lazima ufe na pressure. Ukidate na msanii ni kama unacheza bomu, unacheza na bomu au unangoja alafu unangoja kwa nje muda wote linakulipukia na unakufa kabisa. Kaiona hii video lakini ameamua tu kukaza kama vile hajaiona. Ukweli ni kwamba inaumiza sana kudeti na msanii, inahitaji moyo pia. Yaani huyu dada alikuwa amezamilia kabisa kumuumiza Paula, sio bure. Alikuwa ametumwa amuumize Paula, sio bure. Sasa kwamba da kweli wasanii wana changamoto zake kwa kweli. Mimi kwa kweli siwezi kuvumilia haya yote ambayo wanakuwa wanafanya. Sasa utafanyaje? Ndio ukuta umeshampenda Diamond, umeshampenda Alikiba, umeshampenda Harmonize, Rayvanny. Mwisho wa siku hizi mambo lazima uzikutane nazo, hizi issue lazima ukutane nazo. Kwa hiyo si mimi nakwambia tu huwezi kukwepa. Labda uache kabisa, labda uache kudate au kujihusisha na wanaume. Kwa sababu hata wanaume ambao unadate nao unaweza kushangaa kesho na kesho kutwa ameamua kuwa msanii. Labda utamwacha endapo utagundua ameamua kuwa msanii pia na yeye. Kwa hiyo ila wanaume wasanii, ila sio wote, changamoto zipo tu ndogo ndogo. Bwana weka mtaka hapo chini, tukutane baadaye. Ndipo Mola kijana naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasiosimi kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.